Ya hekta 800,000 kati ya hekta zaidi ya milioni 1 zilizokuwa zimelimwa mazao mbalimbali ya wakulima mkoani Dodoma zimekauka kutokana na kukosa mvua za kutosha mkoani humo. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Chiku Gallawa mara baada ya kutembelea ghala za kuhifadhia chakula katika hifadhi ya chakula ya taifa NFRA kanda ya kati iliyopo maeneo ya Kizota manispaa ya Dodoma. Mwandishi wetu Samuel Chamlomo anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Wakati wananchi wa mkoa wa Dodoma wakinyemelewa na uhaba wa chakula, maghala ya kuhifadhia chakula ya hifadhi ya chakula ya taifa NFRA kanda ya kati yamesheheni maelfu ya tani za mahindi na mtama, huku NFRA ikilazimika kuhifadhi nafaka nyingine nje ya maghala kutokana na maghala kujaa. Akizungumza mara baada ya kutembelea maghala ya chakula na kujionea shehena ya magunia ya chakula yakiwa yamesheheni kwenye hifadhi ya chakula ya taifa NFRA kanda ya kati katika eneo la Kizota manispaa ya Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Chiku Gallawa amesema shehena iliyopo NFRA inaonyesha jinsi gani serikali ilivyojipanga kutoa msaada wa chakula kwa wananchi watakaokosa chakula.
Kanda yetu kwenye kituo hichi hapa tunazo tani takriban 62,000 na zaidi kidogo, na tuna mahindi na mtama wa kutosha ambao upo, na ndio maana naambia wananchi kwa wasiwe na wasiwasi. Serikali inayo akiba ya chakula ya kutosha.
Lakini je, hekta ngapi zimeteketezwa na jua?
Mpaka sasa hivi tulivyopitia maeneo mengi, karibu hekta 800,000 na zaidi hivi na 20 zimekauka. Kwa hiyo hatuna matumaini ya kuvuna, lakini kwa bahati nzuri mwaka jana tulikuwa na mavuno mazuri ambayo yalipelekea na mauzo yakawa makubwa na NFRA kwa maana ya hifadhi ya chakula ya taifa waliweza kununua chakula cha kutosha.
Hata hivyo, amerejelea kauli za viongozi wenzake walioongoza mkoa huo kwa kuwahimiza wakulima mkoani Dodoma kujenga tabia ya kulima mtama badala ya mahindi.
Nitumie nafasi hii pia kuwaambia wanadodoma kuwa mtama unalipa, bei ya mtama ni nzuri, hamna tofauti na ya mahindi, na kweli turudi kulima mtama, kwa sababu uking'ang'ania kulima mahindi ndio matokeo yake unakosa yote. Ni afadhali kama unapenda kula mahindi basi lima mtama, utauza, utanunua mahindi.
Akatumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wafanyabiashara wanaotaka faida kubwa kwa kuwauzia wananchi chakula kwa bei ya juu kuacha tabia hiyo mara moja, la sivyo rungu la dola litawashukia.
Na ndio maana nimesema kuja kuona, tufanye utaratibu, tuone ni wafanyabiashara gani ambao wako makini, ambao hawana tamaa za kujinufaisha wao kwa shida ya watu wengine, ili tuweze kusuppress hiyo bei iweze kushuka.
Kwa upande wake, meneja wa NFRA kanda ya kati Deusdedit Mpanzi amesema kuwa kwa sasa migomo ya wakulima ambao hawajalipwa fedha zao imepungua baada ya serikali kuanza kuwalipa.
Mpaka sasa hivi tumeshamaliza kulipa vikundi vyote kulingana na utaratibu ambao tunao, na mpaka kufikia jana wilaya ambazo zilikuwa zinatudai Manyoni pamoja na wilaya ya Kiteto tayari nazo tumemaliza kuzilipa. Tunajiandaa sasa hivi kuanza kusubiri fedha ambazo tutaweza kulipa watu ambao ni wa Dodoma mjini na wengine ambao kwa ujumla wake serikali imejipanga kuwalipa mapema na haraka iwezekanavyo kulingana na upatikanaji wa fedha.
Kwa sasa NFRA kanda ya kati imekwisha walipa wakulima takriban kiasi cha shilingi bilioni 6. Samuel Chamlomo, TBC, Dodoma.